Dansa maarufu Tanzania anayejulikana kwa jina la Ashrei kwa huzuni ameweza kuelezea ugumu aliopitia hadi kuwa dansa maarufu Tanzania, ambapo hapa ananukuu kile ambacho ameweza kukisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wengi wananijua kama Ashrei. Hii ni historia fupi ya maisha yangu. Mimi ni dansa, nimezaliwa kwenye familia ya sanaa ya mziki. Mamangu alikuwa dansa, lakini pia hata baba yangu alikuwa ni dansa. Rasmi nilianza kucheza 2019 baada ya kumaliza kidato cha 4. Kiukweli safari yangu haikuwa rahisi. Familia yangu ilinisukuma pembeni na kusema kwamba dancing ni maisha yasiyofaa, ni hayafai kabisa kwa mimi kuwa dansa. Mtu pekee alisimama na mimi alikuwa ni dada yangu baada ya mama pamoja na baba kupoteza maisha. Nimeshawahi kukataliwa. Kuna siku nilienda kwenye video ya mziki nikiwa mimi na rafiki zangu, lakini kwa bahati mbaya rafiki zangu waliweza kukubaliwa, lakini mimi kiupande wangu niliweza kukataliwa. Nilijisikia vibaya na kukata tamaa, lakini kuna kitu ndani yangu kiliweza kunipa hamasa na nguvu ya kuzidi kuendelea na kuto kukata tamaa. Mwaka 2022 ikawa mwanzo mpya baada ya kuwa dansa wa msanii mkubwa Tanzania ambaye ni Zuchu. Mambo alianza kufunguka, nikatengeneza staili nyingi sana kupitia mziki wake, nikaweza kudance kwa namna mbalimbali. Pia kwenye show nimekuwa ni mtu muhimu, manake kila show basi siwezi kukosekana na ninafanya pia vitu vya kitofauti kwa kujiongeza. Kwa hiyo pia nawasihi vijana wenzangu wengi ambao wanapambana kwa ajili ya maisha yao na kutimiza ndoto zao, wasiweze kukata tamaa, waamini kile ambacho wanakifanya, waamini kile ambacho wanakitekeleza, watafika mbali zaidi ya nilipofika mimi. Hii ni Zantime. Tuambie hapo kwenye comment section wewe kiupande wako baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa Ashrei ambaye ni dansa huyu wa Zuchu. Una lipi la kuzungumza, lakini una lipi pia la kumwambia dansa wako huyu Ashrei? Hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.